Mtazamaji wa Tabibu TV, ni matumaini yangu ni mzima wa afya na umeshinda salama tangu asubuhi mpaka muda huu. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano tulivu kabisa, nakutana tena katika Tabibu Habari. Huu ni mkusanyiko wa habari za afya nyinginezo kitaifa na kimataifa, lakini pia bila kusahau habari za michezo na burudani. Nitakaye kusomea habari kwa siku ya leo naitwa Ahmed Mnete, lakini kabla kuianza taarifa ya habari tuangazie kwa muhtasari yale tuliokuandalia kwa siku ya leo. Karibu. Katika habari za kitaifa, shirikisho la vyama vya waendesha pikipiki wa mkoa wa Dar es Salaam wakanusha taarifa ya kuandamana. Na katika habari za kimataifa, askari wa UN watuhumiwa kuwabaka watoto wa Sudan Kusini. Na katika habari za michezo na burudani, nusu fainali ya pili UEFA Champions League kupigwa usiku huu, Bayern Munich kuwakabili Real Madrid. Na mtazamaji, tunaianza taarifa ya habari kwa habari za kitaifa. Shirikisho la vyama waendesha pikipiki kwa jiji la Dar es Salaam wamekanusha taarifa zinazosambaa katika mitandao juu ya kwamba wamejiandaa katika kuandamana siku ya kesho. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari wetu Zakia Nanga.
Saidi Ndahopa ni makamu mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya waendesha pikipiki za magurudumu mawili na matatu katika mkoa wa Dar es Salaam. Yeye amesema wao hawatashiriki maandamano hayo, na yeyote dereva bodaboda ambaye atahusika katika maandamano hayo, uongozi hautahusika.
Kama awali alivyosema mwenyekiti mkuu hapo, kutokana na romance hizo kuonekana sisi vijana waendesha pikipiki kutumiwa katika maandamano hayo. Kwanza taarifa hizi tunazikanusha, si rasmi kwetu, na vile vile tulishawaambia vijana wetu wote katika vituo kwamba wasishiriki katika maandamano yoyote ambayo yasiokuwa na amani wala maandamano yoyote yasiokuwa na tija kwetu wala kuyatambua.
Naye kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ASP Sweetbert Njewike amewapongeza shirikisho hilo la vyama vya waendesha pikipiki za magurudumu mawili na matatu katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kuamua kuonyesha msimamo wao.
Najua umefika hapa kwa kutambua mchango wa kanda maalum ya Dar es Salaam katika kupambana na aina yoyote ya uhalifu. Tunafahamu pia kwamba bodaboda kama bodaboda ni kundi kubwa, lakini linafanya sheria zake chini, linafanya kazi zake chini ya sheria ambayo Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliitunga na kuhalalisha kazi ya bodaboda kwa ajili ya kubeba abiria. Tunalifahamu hilo na nyinyi mnalifahamu hilo, na nadhani kwamba baada ya kuwa mmelifahamu hilo kwamba mnafanya kazi kwa mujibu wa sheria, ndio mkaona kwamba endapo kutakuwa na mtu yoyote, kikundi chochote.
Shirikisho hilo linashirikisha vyama vifuatavyo: Temeke, Wapite, Ilala, Chawapila, Kinondoni, Chabowiki, Segerea, Seboa, Vingunguti, UMBV, Tabata, Ushibobu na chama cha kitaifa Mapimamata. Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.
Madereva wanaotumia kituo cha mabasi cha Tegeta Nyuki wameiomba serikali kufanya ukarabati wa kudumu katika kituo hicho, kwani ndani ya kituo hicho kuna mashimo mengi pamoja na ukosefu wa huduma ya choo. Mwanahabari wetu Salma Mzungu ana undani wa taarifa hiyo.
Ngoja ngoja yaumiza matumbo, na hivi ndivyo ambavyo madereva hawa wanavyopaza sauti zao kuiomba serikali kuwakarabatia miundombinu ya stendi hiyo ambayo inaonekana kuwa na changamoto nyingi ikiwemo mashimo pamoja na uhaba wa huduma ya choo, huku wakiongeza kuwa michango inayolipishwa kwa ajili ya ushuru hawajui inafanyiwa nini.
Tunasema barabara hii kama hivi michango tunatoa, ila sasa barabara yenyewe hatujajua mpaka leo, kama hivi tunavyoona mazingira yenyewe halisi ya jinsi yalivyo, umeona. Kwa hiyo ila kweli kila siku tunatoa za ushuru hapo, kila siku tunatoa, kila siku, ila bado hatujajua kwamba wanafanyia nini hizo hela. Na kama mnavyoona hali halisi jinsi hapa mazingira hapa mabovu nini. Na sisi wenyewe tunashangaa kipindi kile tulikuwa tunapita ndani huko, yaani mpaka barabara imechimbika chimbika mbovu, tukaona bora tupite huko, lakini bado hali halisi kama mnavyoona.
Dimbwi, mashimo makubwa, gari zetu zinavunjika springi, Alafu ukishavunja springi au umevusha gari ishapinda kwa ajili ya mashimo, ukifika pale mbele unakamatwa na askari, unaambiwa ah, gari bovu. Lakini gari mbovu hii hapa, ubovu unaupatia hapa hapa. Gari imevunjika springi kwa ajili ya mashimo ya barabarani ya kuingilia humu stendi. Na hata stendi yenyewe, stendi iwe kavu hivi hivi, mvua isinyeshe, lakini ikinyesha mvua, simuona mpaka kule. Kule atamani hata mtu kufika kule. Kuna nuka, uchafu, madimbwi ya maji, Sisi tunakuwa tunaishi katika maisha magumu hapa. Yaani ukitoka hapa kidogo utajiona katika mazingira mazuri, lakini ukishafika hapa eneo la stendi basi ni ovyo, ni kero.
Stendi kwa jina tu la stendi, lakini haipo katika hali ya stendi. Stendi mbovu, stendi haifai, stendi mbaya. Stendi barabara kwa kuingilia mpaka kwa kutokea pabovu. Stendi haina sehemu ya kupumzika abiria, useme labda ndugu yake katoka Mbagala, anaje kumsubiri hapa ndugu yake anatokea labda Bagamoyo au anatokea sehemu fulani yoyote, anamsubiri sehemu hamna kupumzika hapa abiria. Ipo tu anasimama juani, hamna miti, hamna vibanda vya kupumzikia abiria. Stendi kwa wenye magari ushuru mkubwa kutoka pale baadhi ya magari. Gari za Bagamoyo 1500, 1000. Gari zingine shilingi 500. Hiyo nayo tatizo. Linasema nani, matatizo ya pale getini kila siku vurugu azishi. Watu wa Kigoma, serikali ya upande wa polisi wanakuja kati, virungu vinaendelea. Hamna kingine chochote. Hela kubwa. Matundu machache na hela kubwa.
Na miundombinu, manake kwa ujumla barabara na stendi. Kwa upande mwingine hata abiria hapa wanakuwa hawana sehemu ya kupumzika ili angalau waweze kusubiri magari wapande. Sasa tulikuwa tunaomba serikali kutokana na mazingira yalivyo hapa, watu waangalie jinsi ya kutusaidia ili tuepukane na hii dhuruba tunayokutana nayo hapa.
Suleiman Abasi ni mmoja kati ya viongozi wa stendi hiyo. Yeye anasema changamoto hizo anazitambua na alipojaribu kuzifikisha katika mamlaka husika alijibiwa kuwa wanasubiri bajeti ipangwe, na hapa anafafanua zaidi.
Na muda mrefu na ni kero ambayo imedumu kwa muda mrefu sana, na malalamiko tumeyapata kutoka kwa madereva na abiria pia wanapokuja kusubiria usafiri, tunapata malalamiko ya changamoto hizo. Utaratibu tuliofanya awali, tulikutana na viongozi wa stendi, tukawapa taarifa zetu, wakasema watalifanyia kazi. Baada ya muda hawajalifanyia kazi tatizo letu, tukafikia hatua ya kugoma. Walisema barabara ni mbovu, barabara haipitiki, stendi haina huduma zozote, kwa hiyo tunagoma sisi. Tushapeleka malalamiko kwa viongozi wa stendi na wapo mbali, wapo karibu na ofisi yetu pale, lakini majibu stahiki hawajatupa mpaka sasa hivi.
Ikumbukwe kuwa ubovu wa miundombinu ya stendi ya Tegeta Nyuki ni ya muda mrefu tangu madereva hao wanaofanya ruti zao Tegeta Bagamoyo kuondolewa katika stendi ya mawasiliano jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, na hii ndiyo stendi kama unavyoiona ya Tegeta Nyuki, ambapo baadhi ya madereva wa daladala katika stendi hii wamelalamikia miundombinu mibovu ya barabara, lakini vile vile wametaka serikali kurekebisha ama kufanyia ukarabati stendi hii ili waweze kufanya shughuli zao kwa amani. Nikiripoti kutoka hapa eneo la Tegeta Nyuki, Salma Mzungu, TABIBU Habari.
Wanafunzi wanaotumia usafiri wa daladala wameiomba serikali kufanya suluhisho la kudumu katika suala zima la usafiri kwa wanafunzi hao pindi wanapoenda shule na kurudi, kwani wamekuwa wakinyanyaswa kwa muda mrefu. Mwanahabari wetu Grace Kuni anafafanua zaidi juu ya taarifa hiyo.
Wakitoa malalamiko yao kwa nyakati tofauti, wanafunzi hao wamesema ni kawaida kwa makondakta kutoa maneno machafu dhidi yao, huku wakiwazuia kupanda kwenye daladala na kudai kuwa idadi ya wanafunzi waliopanda inatosha.
Mimi naona kiukweli makondakta hatufanyii haki kwa sababu tunanyanyaswa. Kwa mfano hivi wanafunzi wakiwa wanataka kupanda gari wanakatazwa, wengine wanaambiwa wanafunzi wametosha, wengine tunaambiwa hela zetu haziridhishi. Kiukweli mimi ningependa serikali iwape elimu makondakta kule au kurudi shule tusichelewe majumbani kwetu.
Kwa jina naitwa Mbaruku Nemesi, ninasoma darasa la 7 shule ya msingi Mkoani. Nilikuwa naomba serikali tusaidie, tunateseka sana kwenye magari. Tukitaka kupanda magari makona anatufukuza, anatuambia magari hawaruhusi kupanda watoto kwa sababu yamejaa. Kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie.
Kwa jina naitwa Soma Juma Hamisi, nasoma shule ya msingi Mkoani wilaya ya Dodoma, nasoma darasa la 7A.
Na makondakta kwa ajili kama wanafunzi tukiwa wengi, kwa mfano tunaenda Buguruni au Gongo la Mboto au Mombasa, tunaambiwa wanafunzi hao waliopanda wanatosha. Wakipanda kwenye siti wanaambiwa haya, wanafunzi nyanyukeni, wanakaa watu wazima, wakati wanafunzi sisi tutakuwa tushachoka masomo mashuleni na mabegi. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, itoe elimu kwa makonda.
Makonda tukipanda magari wanatufukuza, wanatuambia wanatosha, wanatosha. Hata asubuhi tunachelewa shule na walimu wanatupiga kwa sababu ya hiyo hiyo makonda wanatosha, wanatosha. Kama wanafunzi hawapo wanasema wametosha. Salha Abduli, natokea shule ya msingi Mkoani. Tunapata shida sana kwenye kupanda magari. Makonda yani wanatunyanyasa sana sisi wanafunzi, kwa sababu wanafunzi tukipanda magari wanaanza kusema mnatoa hela ndogo, haitoshi hela, sijui nini na nini, wanaanza kusema. Kwa hiyo serikali tunaomba mtusaidie, kama kuna magari machache basi ongezeni. Na sisi wanafunzi pia tunaweza tukaja tukasaidia serikali. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwenye magari, tunapata shida sana.
Kwa upande wao, wazazi na walezi wametoa wito kwa makondakta kutonyanyasa wanafunzi na kwamba wawasaidie na kuwachukulia kama watoto wao.
Kwa swala la wanafunzi wanaponyanyasika kwenye daladala, kweli hata mimi nikiwa ni mzazi inaniuma, kwa sababu unakuta watoto saa 12 wamedamka huko barabarani, wanategemea wapate daladala wapande. Unakuta konda namsukumiza, kunamwambia hamna kupanda mwanafunzi. Sasa kama mimi nikiwa nimefika kituoni, mimi nianze kusema makonda, jamani, mwacheni watoto wawai shuleni. Makonda ndio wanyanyasaji sana kwa watoto. Kwa hiyo tunaomba hili swala serikali liangalie.
Wa daladala wanavyonyanyasa wanafunzi sio vizuri, kwa sababu wao wenyewe kwanza ni wazazi, alafu cha pili wao wenyewe ndio wametokea huko kuja kwenye kusoma shule. Kwao ni wangekuwa kidogo tu waelewa wanafunzi, wangekuwa wanaelewa makonda, wangekuwa wanaelewa wanafunzi kuwapakia kwenye madaladala. Serikali ingewahimiza tu wanafunzi wa makondakta ili wapaswe kuelewa kwamba ni muhimu wao kuwapakia wale.
Msimamizi wa madereva kwa muda mrefu, ila tatizo liko kwa baadhi ya makondakta na madereva. Wanavyoona wanafunzi wako kituoni, wanawapita na hawataki kuwapakia, na ile 200 wanaolipa wangechukua hata wanafunzi 10 wanapata 2000, lakini wanaenda tu bila kuwapakia wanafunzi. Hilo swala ningeomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa ajaribu kuliangalia ili wanafunzi waweze kufika shuleni kwa wakati ili waweze kuendelea na masomo, kwa sababu mara nyingi nakuta wanafunzi wanateseka. Kilio chetu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ili awasiliane na uongozi wa kule ili ahakikishe wanafunzi wanafika shuleni kwa wakati unaotakiwa ili waweze kuendelea na masomo.
Nao makondakta na madereva wamepinga malalamiko hayo na kudai kuwa wanakuwa na idadi yao maalum ya wanafunzi wanaowapakia.
90% sasa hivi daladala wala hakuna wanafunzi wengi kama zamani. Zamani wanafunzi wengi ndio wanasomea maeneo ya mjini, lakini sasa hivi wala wanafunzi sio wengi kiasi kwamba wanaweza wakakukera mpaka wewe ushindwe kuwapakia. No. Sema changamoto tuipo ndogo. Kuna baadhi ya hawa watoto wadogo wadogo hawa. Unakuta wewe unawapakia lakini unakuta hela hawakupi. Unaona? Sasa kwa mtu mzima ambaye yupo tu kama abiria anahisi wewe unafanyaje? Unawanyanyasa. Wengine wao wanachukuliwa nauli mlangoni. Toa 200 yako pande gari. Unachukua 200 yake anapanda.
Sio kwamba wanafunzi wanakataliwa, hapana. Mathalani unakuja kama bus stand hapa. Sawa, unapakia kwenda mawasiliano. Kutoka hapa kwenda mawasiliano kuna vituo zaidi ya kama 15 au 10. Sawa. Ukipakia wanafunzi 10 hapa, mbele utakuwa upakia wanafunzi. Kwa hiyo unapakia wanafunzi watatu, unaweka balance ya mbele kwamba nitachukua abiria mmoja, wanafunzi wawili, watatu ambao wengine watafanyaje? Watapakia nyuma. Lakini sasa ukipakia wanafunzi wengi hapa, mwanafunzi 200, gari zile imejaa, mbele utakuwa upakii tena.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Grace Kuni, Tabibu Habari.
Kuelekea siku ya maadhimisho nchini kati ya Zanzibar na Tanganyika, baadhi ya wananchi wamewaomba Watanzania kuwa na amani na upendo katika kuelekea siku hiyo. Mwanahabari wetu Salma Mzungu ana undani wa taarifa hiyo.
Wakizungumza na Tabibu TV, baadhi ya wananchi hao wamesema muungano ni kitu muhimu, ambapo mataifa mengi duniani yanatamani muungano ili kuwa na sauti ya pamoja.
Muungano ni jambo la kihistoria ambao mpaka sasa tuna miaka 54 ya muungano. Shukrani ziwaendee waliotuunganisha, lakini kuna hoja.
Muungano hatua iliyofikia mpaka sasa hivi miaka 54 na hoja nzito. Hoja nzito ni hati ya muungano. Hati ya muungano ndio hoja nzito. Kwa hiyo mpaka sasa muungano unakuwa na mashaka pamoja na ubora wake. Muungano ni bora, lakini ubora wake unatia shaka pale ambapo hakuna hati ya muungano ambayo itatupa taswira ya kujua muungano huu ni wa aina gani. Maana duniani miungano iko mingi, lakini inaeleweka ni aina gani ya muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar ambao umeunganisha Tanzania.
Najua kwamba nchi yoyote kama itakuwa na umoja ndipo inaweza kujenga wigo wa uwezo wa kufanya kazi, lakini kama hakuna umoja, hata vitabu vya dini vimedhihirisha. Kwa hivyo mimi hilo sina shaka, swala la umoja ni swala ambalo ni madhubuti kabisa. Kama watu wanataka watu wawe na umoja, hata mimi siwezi kuzungumza chochote, lakini muungano ni kitu muhimu. Asante. Shauri ni kuangalia mambo ya msingi yanayotakiwa kufanyika juu ya pande mbili, lakini si tu yule anayeshughulikia swala la muungano anatakiwa awe na hekima kushughulikia swala hili, watu waweze kujua kwamba huu ni muungano safi.
Swala la muungano ni la muda mrefu ambalo utatuzi wake haujakamilika. Mi naona tatizo swala la muungano, tatizo kubwa huu muungano ambao upo sasa hivi, mi nadhani watu ambao wenye uwezo wa kuweza kurekebisha huu muungano wangeweka utaratibu wa kuwa nchi moja, taifa moja, rais mmoja. Tatizo la muungano kuwa na marais wawili katika nchi moja, hilo ni tatizo kubwa sana ambalo hata wasomi wakikaa kwa muda mrefu, hili swala litakuwa gumu sana kutatulika na linaweza likachukua muda mrefu sana, kwa sababu tunashangaa Tanzania sawa ina muungano mzuri na tunakubaliana na muungano wetu, lakini tunashangaa kuona taifa moja kwa nini liwe na marais wawili? Kwa nini kusiwe na rais mmoja wa jamhuri?
Swala la muungano ninaliona ni kitu muhimu. Mataifa makubwa yanagombana au yanagombania kuungana na kuwa na vinchi vilivyoungana ili kuwa na sauti ya pamoja, sauti yenye nguvu ya pamoja. Sasa ikiwa kuna mtu anaweza kafikiria swala la muungano kwamba si kitu chochote muhimu, si jambo lolote, halina umuhimu, mimi siungani naye. Muungano ni jambo muhimu ili tuwe na sauti ya pamoja, lakini pia hasa ukizingatia Zanzibar na Tanganyika na iliyokuwa Tanganyika, watu hawa wote walikuwa na mila na desturi za aina moja, ni ndugu wale wale. Kwa hiyo ningeshauri mimi au mtazamo wangu mimi kama mimi, ninauona muungano kwamba ni vema ukaendelea, ingawa kunakuwa na hizo changamoto zinazotajwa.
Siku ya Muungano huadhimishwa tarehe 26 Aprili kila mwaka nchini ili kudumisha uhusiano mzuri kati ya Tanganyika na Zanzibar ambapo kwa sasa ni Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Salma Mzungu, Tabibu Habari.
Asante sana Salma Mzungu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, siku ya maadhimisho kati ya Zanzibar na Tanganyika itafanyika kesho tarehe 26 mwezi wa 4. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo tunatamatisha habari kwa upande wa habari za afya na nyinginezo. Tupate pumziko mafupi na tukirejea ni wasaa kuungana naye Salma Sefu kwa ajili ya mkusanyiko wa habari za Afrika na kimataifa. Endelea kuwa nasi.